Ngapi kwa neema ya Bwana tumefanikiwa kuingia 2025? Nione mkono. Angalia jirani yako, nani bado yuko 2024? Madhali tuko hapa tumefanikiwa kuingia 2025. Nikutakie heri ya mwaka mpya 2025. Jamani, amina. Unajua kuna miaka hata namba yake tu unaiona kama vile inalipa. 2025. Sinagawanyika kwa namba nyingi. 2025. Jamani, amina. Sasa nikuulize tu swali katika masaa haya machache ya mwaka huu. Unajua mpaka sasa tuna masaa ya kama 12 tu kwa mwaka huu. Sijui kama umejiuliza swali hili, hivi imekuwa kwaje Mungu akaniruhusu mimi niingie 2025? Kuna mambo huwa tunachukulia tu, lakini hebu kaa tulia, jiulize, hivi kwani imekuwa kwaje hasa Mungu akaniruhusu mimi Kaganga, wewe kwa jina lako uingie 2025? Yesu mahali fulani alitoa mfano kwenye Luka sura ya 13 kuhusu mtini. Luka sura ya 13 mstari wa 7 hadi wa 9. Nitasoma maandiko kama matatu hivi kutoka vitabu vitatu. Luka 13:7 hadi 9. Biblia inasema, akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu, mstari wa 8, akamwambia, Bwana, uwache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Hilo ni andiko la kwanza nimesoma Luka. Wale ambao hawakuwahi kufika na wanatamani kuandika, Luka sura ya 13 mstari wa 7 hadi wa 9. Lakini andiko la pili nataka nisome waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5. Wagalatia 5, nitasoma mistari miwili, wa 22 na wa 23. Wagalatia 22 na 23, Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Andiko lingine hilo nililosoma kwa waliochelewa, kama unataka kuandika, ni Wagalatia 5:22 hadi 23. Andiko la mwisho ambalo nataka nilisome ni Yohana, Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 4. Injili ya Yohana 15:4. Lile la kwanza lilikuwa Wagalatia 5:22 hadi 23. La mwisho ni Yohana 15:4. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya maneno yako tunapokwenda kuyatafakari. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kwa nini Mungu ameruhusu tuingie 2025? Kwa waliokuwepo kwenye mkesha tulisema hivi, ni kwa neema na huruma tu ya Mungu tumefika 2025.
Naomba niongeze kitu. Sisi watu wa Mungu hatutumii sana neno bahati. Sio kwamba kuna wakati hatuna bahati, lakini hili neno bahati tatizo lake ni kama vile ukilitafakari linamtoa Mungu nje. Ni kama mtu anasema imetokea hii kwa sababu nina bahati, imetokea tu by coincidence. Sisi neno ambalo tunalitumia sana ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa Mungu. Kwa hiyo tumefika 2025 sio kwa kuwa tuna bahati. Si kwa bahati mbaya, maana kama ajali. Tumefika kwa neema na huruma tu za Mungu. Kama kuna watu wanaamini ya kwamba wameingia 2025 kwa neema na huruma za Mungu, basi naomba wampigie Mungu makofi makubwa sana. Lakini kwa nini Mungu atupe hiyo neema na huruma ya kuingia 2025? Katika andiko la msingi Yesu anasimulia juu ya mtu mmoja mkulima ambaye alienda akapanda mtini. Mtini kwa sasa tungesema kama mchungwa, maana ulikuwa ni mti wa matunda. Tunaishi huku, wengi wetu hatujawahi kuona mtini. Kwa hiyo ninapotumia mchungwa ninaelezea tu muktadha wa hilo andiko. Alienda akapanda mti wa mtini katika shamba lake. Sasa kwa sisi wakulima tunafahamu unapopanda mti wa matunda lengo lake inakuwa ni nini? Ni huo mti uzae. Ilikuwa Morogoro, chuo kikuu cha Mzumbe, jamaa wakaniuzia miti pale, wakasema hii miembe inazaa miaka miwili tu. Nikalipanda pale nyumbani, huu si ni mwaka wa 5 halijazaa. Sasa kama nilikosea mimi au nini sielewi, lakini niliambiwa miaka miwili. Kwa hiyo nikawa namwambia rafiki yangu mmoja, namwambia miaka miwili nitavuna. Akatazama akacheka, akasema miaka miwili kweli utavuna miaka miwili? Unapopanda mti wa matunda lengo sio baadaye uwe kuni, lengo ni huo mti uzae. Jamani, amina. Lakini kwa bahati mbaya Yesu anasimulia mwenye shamba ulipofika majira ambayo mti ule ulipaswa uzae, karibu miaka mitatu mfululizo, kila alipoenda hakukuwa na matunda. Ila alipoenda mti ule akaukuta hakuna matunda. Ndipo baadaye tunaona mambo mawili, naomba unisikilize mtu wa Mungu. Jambo la kwanza tunaloliona, Yesu anaelezea uamuzi wa mwenye shamba, mstari wa 7. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ushauri wake sasa, sikiliza, ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Neno lile nchi sio nchi Tanzania, ardhi. Mbona unaharibu udongo? Mbona unapoteza tu space? Mbona unanyonya maji tu bure? Mbona hautoi matunda kama ilivyokusudiwa? Ukate. Huo ndio ulikuwa ushauri wa mwenye shamba. Lakini sikiliza mtunzaji lile shamba alivyokuja na kutoa ushauri wake. Akajibu mstari wa 8, akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata ni upalilie. Hebu sema ni upalilie, ni utilie samadi. Samadi maana yake ni utilie mbolea, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Naomba nirudie uipate hii point. Jamaa amepanda mtini, anatarajia matunda, miaka mitatu ameenda hapati.
Anamwambia mtunzaji shamba, mbona huu mti hauleti faida yoyote? Kwa nini tusiukate? Roho Mtakatifu anamwambia, ndiye mtunzaji wa kanisa sasa, anamwambia hivi, please tupe mwaka mmoja, tupalilie, tuutilie mbolea, ukizaa vema, usipozaa tuukate. Yesu katika kisa kile tunaona ni kama anaishia hapo, kwa sababu mwenye shamba hakuendelea. Maana yake alikubali, akasema ushauri wako ninauchukua, huu mti wache. Kwa hiyo ungekutana na mtini ule mwaka 2025 ukauliza, hivi wewe kwa nini umeingia 2025? Ule mtini kama ungelikuwa unaongea ungesema hivi, ndugu yangu, niko hapa kwa ajili ya huruma za mwenye shamba. Ilikuwa nikatwe mwaka jana, ilikuwa ning'olewe mwaka jana, ilikuwa nisiwepo mwaka jana. Sikuwa na sababu yoyote ya kuwepo, si kwa sababu nilifanya vizuri, sikuzaa in fact, na mwenye shamba alikuwa na haki ya kunikata, lakini nisikilize, niko hapa kwa sababu ya huruma za mwenye shamba, kwa sababu ya huruma ya yeye aliyenipanda Zanzibar. Unaweza ukampigia makofi Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jambo la pili, mimi ninaamini ule mtini kama ungelikuwa unaongea ungekwambia hivi, unajua niko hapa mwenzako, nimepewa nafasi ya pili ili nizae. Mwakani mwenyewe akija akute matunda. Hii ni apple au ni nini? Watoto wananiangalia kule, wanapendaga haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina. Hebu nipunga mkono namna hii kama unanielewa. Punga mkono namna hii. Unfortunately, there are people here who do not speak Swahili today. We are sorry, brothers and sisters. Na ndugu zetu wa ibada ya Kiingereza wamehudhuria kwenye ibada hii, lakini ndio hivyo tena, tuvumiliane. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungeuliza ule mtini kama ungelikuwa unaongea unasema hivi, my friend, mimi nilikuwa nikatwe mwaka jana, niko hapa moja kwa sababu ya huruma za mwenye shamba, kwa sababu mtunzaji shamba alimshauri, Roho Mtakatifu kwa sababu ya maombi ya watakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angekwambia hivi, jambo la pili, nimepewa nafasi nizae, ndio maana unaona ninapaliliwa. Ukienda kusoma lugha ile ya Kigiriki asili, neno kupaliliwa lilikuwa lina maana pruning, kukatwa katwa, kukatwa kata matawi, kutengenezwa ili uzae. Nitahudhuria seminars, nitasoma neno la Mungu, nitaomba, nitamtafuta Bwana, nitasikiliza mashauri, nizae. 2025 nizae kwa sababu nisikilize mwenye shamba atakuja tena mwezi wa 12 2025 akitafuta matunda. Atakuja tena. Kwa sababu sikilize, mtunzaji alimwambiaje? Alimwambia hivi, nakuomba nakusihi usiukate, acha tuupalilie, acha tutie mbolea, acha tuhubiri, acha asikilize maneno ya Mungu, acha aombe, amtafute Bwana. Ukizaa vema, usipozaa. Mimi nikisomaga maneno alafu nikitazama maana yake kuna wakati naogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Kwa nini Yesu anatoa mfano huu? Listen to me. Ni kwa sababu kulikuwa na matukio ya kweli. Kumbuka huu ni mfano, it's a parable. Parable Yesu aliitoa wakati mwingine kwa kufikiri tu ili watu waelewe somo. Lakini huu mfano ulizaliwa baada ya kuwa na taarifa za kweli zilizotokea mbaya za ajali ambazo zilisababisha kifo. Matukio mawili. Tukio la kwanza, mstari wa kwanza, sura hiyo ya 13 ya Luka. Na wakati huo walikuwako watu waliompasha habari. Hii ilikuwa ni habari ya kweli. Kumbuka hakukuwa na magazeti, kumbuka hakukuwa na televisheni kama leo, hakukuwa na Instagram, hakukuwa na Facebook. Kwa hiyo walimpasha habari wakamwambia, saa Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu. Ukisoma unaweza usielewe. Ni hivi, hawa Wagalilaya walikuwa wanaabudu kwenye sinagogi, lakini kwa sababu Pilato alisikia kana kwamba kuna vuguvugu la siasa, akaenda akawachinja, halafu akachanganya damu yao na dhabihu. Kumbuka wakati huo walikuwa wanatoa dhabihu ya wanyama, kwa hiyo walichinja wanyama wao kutoa dhabihu. Maaskari wakaja wakawachinja, wakachanganya damu yao. Ndio maana Yesu anawajibu mstari wa pili, akajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Baadaye akaambiwa tukio la pili, mstari wa 4, Yesu anasimulia anasema, au wale 18 walioangukiwa na mnara. Mwaka jana Dar es Salaam pale Kariakoo ilitokea ajali mbaya sana. Watu wakaanza kuchimba, yani nyumba kama hii, alafu tukae sisi na wazee wa kanisa, alafu tuseme hivi, kwa nini tusijenge ukumbi chini? Alafu tunaitikiana. Alafu tukaanza kuchimba wapi? Chini. Lile gorofa likafanya nini? Mshirika wetu mmoja hapa, binti, amepoteza kaka zake wawili. Walikuwa na maduka kwenye lile jengo wawili. Kwa hiyo unaona jamaa, mnara Siloamu ukawaua watu 18. Yesu anamwambia mwadhani kwamba hao walikuwa wakosaji kuliko wote waliokaa. Yesu anasema nini? Anasema hivi, si kwamba mambo yanawakuta watu mabaya na hayatukuti sisi kwa sababu wao ni wabaya na sisi ni wema. Si kwa sababu tuko hapa kwa sababu sisi ni wema sana, lakini ni kwa sababu ya huruma za Bwana, ni kwa sababu ya neema za Bwana. Tunaweza tukampigia makofi. Ndio maana mwimbaji akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, nimerudi kushukuru. Mungu wangu, umetembea nami, umenisaidia, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Hizi nyimbo tusiziimbege tu hapa, tuziimbe hapa. Ukiimba hapa utaona machozi yanatiririka. Unaweza ukampigia Mungu wetu makofi makubwa sana. Kwa sisi ambao tumesafiri kwenye magari, safari ndefu, tumesafiri kwenye ndege January, wakati mwingine unapita barabarani unaona gari limeanguka, and then we take it for granted. Ndio maana leo tuko hapa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025, tumerudi kukushukuru Mungu. Asante, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa. Kwa niaba ya washirika wote wa ZICC tunakushukuru. Unaweza ukampigia makofi Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Aya. Kwa hiyo unaona muktadha wake ilianza na visa hivi viwili. Jamaa wanaabudu, Pilato akaja akawachinja, akachanganya damu dhabihu zao. Walikuwa wanaendelea shughuli zao, mnara paa ukaanguka, watu 18. Yesu anawaambia si kwamba hao ni wabaya. And then anataka kukazia somo lake kwa mfano. Ndio maana unaona mstari wa 6 akanena mfano huu. Mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta. Kwa nini anasimulia hadithi hii? Ni kwa sababu anataka kukazia lile somo lake ya kwamba wale sio wabaya, ndio maana yamewakuta. Hivi tunavyozungumza kuna watu wako ICU my friend, wanapumulia mipira, si kwa sababu wao ni wabaya. Hivi unaelewa, kuna watu walikufa tarehe 31 mwezi wa 12 saa 5 na dakika 55.
Ni kama anataka kukazia, anasema sikilizeni mfano huu. Mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisiupate kitu, ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie sabandi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo wazo lako la kuukata litekelezwe. Unaona matukio haya mawili ambayo yanatoa fundisho. Yesu analikazia na mfano huu wa mtini. Inawezekana tumefika 2024 kama ule mtini kwa maombezi ya mtunza shamba ambaye ni Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu alipoondoka kanisa amemwachia Roho Mtakatifu, ndiye anayelitunza. Mtu mmoja ananielewa, sema amina, watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina, watu. Kwenye kanisa kubwa kama ile ambayo ina watu zaidi ya 1000, my friend, mimi sielewi kila mtu anaishije, lakini yuko mtunza shamba Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukampigia makofi huyu mtunza shamba Roho Mtakatifu. Anaujua kila mtini, anakujua, ananijua, kila mtini anaujua. Umeingia 2025 mtini kwa sababu Roho Mtakatifu alisema, Bwana, inawezekana. I'm not saying kwa sababu inawezekana wengine mlizaa matunda, inawezekana wengine kila kitu kilikuwa sawa sawa. Nasema na wale ambao wakiangalia nyuma hawaoni matunda kama ule mtini. Inawezekana umeingia 25 kwa sababu Roho Mtakatifu alisema, Bwana, uache mwaka huu, nitaupalilia, ndio maana utashangaa kutakuwa na kiu ya ajabu ya kusoma neno la Mungu kama ambavyo hujawahi kuiona kwenye maisha yako, kwa sababu huyo ni Roho Mtakatifu anaupalilia mtini. Sema amina, watu wa Bwana. Unaweza ukampigia Mungu wetu makofi ya shukurani. Utashangaa unarudi magotini katika namna ambayo haijawahi kutokea. Naingia kwenye kujitoa kwa ajili ya utumishi katika namna ambayo haijawahi kutokea. From nowhere unasikia tu kiu ya kusoma neno la Mungu inaongezeka. Ni huyo Roho Mtakatifu anaupalilia mtini wake. Jamani, amina. Kwa hiyo unaona mambo ya msingi sana. Hatukufika moja, hatukufika 2025 kwa kuwa tuna bahati, tumefika kwa neema na huruma za Mungu. Mbili, Mungu ametuhurumia, lakini huruma zake zina makusudi. Ule mtini ungeuliza, ungekwambia nimepewa mwaka mmoja, lakini my friend, nimepewa kazi ya kufanya, lazima nizae mwaka huu, lazima nizae. Lakini tunapozungumzia matunda tunazungumzia nini? Tupo tunaofikiri tukihubiri tunazaa matunda. Kuhubiri ni vizuri, lakini my friend, kuhubiri sio kuzaa matunda yanayosemwa hapa. Hayo ni matunda ya aina yake, lakini matunda yanayosemwa hapa sio kuhubiri, sio kushuhudia, sio kuongoza praise, sio kuimba kwaya. Sio kwamba hayo ni mabaya, ni mazuri. Tumekuja asubuhi, viongozi wa praise wametuongoza, wanakwaya wameimba, tumebarikiwa. Na mimi ninahubiri, ninaamini kuna watu wawili watatu wanabarikiwa. Sema amina, watu wa Bwana. Lakini matunda yanayozungumzwa hapa ni zaidi ya kuhubiri, ni zaidi ya kuimba sifa, ni zaidi ya kwaya, ni tabia za Kikristo ambazo hizo Mungu akichungulia anaona, anasema huyu kweli ni Mkristo. Sema amina, watu wa Bwana. Hao anazitaja kwenye Wagalatia 5:22, lakini tunda la Roho ni. Sasa shuleni tulisoma hata primary tu tulijua kuna hesabu ya wingi na umoja. Chungwa, machungwa. Embe, maembe. Maji, mamaji. Maji ni maji tu unless yawe kwenye container, vikombe viwili vya maji, ndoo mbili za maji. Lakini ukiyakuta yale maji yenyewe hata yakiwa kiduchu ni maji, yakiwa mengi ni maji. Lakini wingi wa tunda ni nini jamani?
Matunda. Kwa nini hapa anasema tunda la Roho halafu anataja vitu 9? Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Ni kwa sababu tunatakiwa tuwe Wakristo wakamilifu kwenye maisha yetu. Yaani huwezi kuwa na tabia moja ukaiacha nyingine. Tulipokuwa tunazungumza habari ya karama, kwa wale ambao walihudhuria ile somo letu la karama za rohoni na tunda la Roho, tulisema hivi ya kwamba karama unaweza ukawa nayo moja ni sawa, unaweza ukawa nazo mbili tu zinatosha, kwa sababu karama Mungu anatoa kama apendavyo yeye kwa ajili ya kuhudumiana. Kwa hiyo ukisema sina karama fulani ni sawa. Unaweza ukasema jamani, mwenzenu karama ya kuimba sina. By the way, kuimba si karama. Unajua tunachanganyaga karama na kipaji. Kipaji ni kitu cha kuzaliwa, lakini karama tunapewa na Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Akiokoka Diamond leo hahitaji kuwekewa mikono kuwa na kipaji cha kuimba, anacho, amezaliwa nacho. Tunamwekea mikono tu sasa aanze kutunga nyimbo zile ambazo zinamtukuza Mungu, sio za mashetani shetani. Na I'm telling you, akiokoka Diamond leo hapa ZICC, kesho akitoa album ina hit, inakupita wewe uliokuwepo hapa miaka sijui mingapi, kwa sababu kuimba ni kipaji. Jamani, amina. Karama ni kitu kingine. Miujiza ni karama, unabii ni karama, hizo ni kitu kingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukasema jamani, karama hii mimi sina, ni kawaida, lakini tunda la Roho ni tabia ambayo lazima uwe nayo complete. Yaani huwezi kusimama hapa ukasema mimi nawaambieni ukweli, kwenye swala la uaminifu sijajaliwa. Yaani huwezi kusimama hapa ukatuambia jamani, mimi niwaambieni kweli, kwenye swala la kusamehe hiyo mimi sijajaliwa. Ukinijia na kujia hivyo hivyo live, kwa sababu swala la kusamehe ni wajibu, ni tabia ya Kikristo ambayo inatakiwa iwe ndani ya kila Mkristo. Sema amina, watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, ampigie Mungu wetu makofi makubwa ya shukrani. Kwa hiyo tunapomaliza, wangapi wanasema hatujaingia 2025 kwa bahati, ni kwa sababu ya huruma na neema za Bwana? Wampigie makofi makubwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa nini hatukuangamia mwaka jana? Ni kwa sababu ya huruma za Bwana. Kwa nini hujafukuzwa kazi mwaka jana? Ni kwa sababu ya huruma za Bwana. Kwa nini bado uko kwenye ndoa? Ni kwa sababu ya huruma za Bwana. Mbili, huruma hizo zina makusudi ya kwamba ni lazima tuzae. Tunao wajibu 2025 wa kuzaa, na hiyo haiwezekani tusipokaa ndani ya Yesu Kristo, my friend, sio ndani ya dini. Kuna watu nikiwaambiaga hawanielewi. Nikiwaambia Mungu sio Assemblies, Mungu sio MEAGT, Mungu sio MTAG, Mungu sio Mlutheri, watu wengine wanaanza kusema mbona Kaganga ni kama vile anataka kutoka TAG. Nani amekwambia? Nimekwambia Mungu sio MTAG. Yaani maana yake ni kwamba hatutaingia mbinguni na cheti cha TAG. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa aseme amina watu wa Bwana. Hatutaingia na cheti cha TAG, hatutaingia na cheti cha EAGT, hatutaingia na cheti cha FPCT, na cheti cha Roma, na cheti cha Lutherani. Tutaingia kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni Mungu wa wenye mwili. Sema amina watu wa Bwana. Mbinguni wataingia waliomwamini Yesu Kristo. Haijalishi ni Walutheri walimwamini Yesu Kristo wakaishi maisha sawa sawa na Yesu Kristo. Hawajalishi ni wa TAG, hawajalishi ni wa EAGT. Hiyo ni kweli, ninaweza nikaitetea popote pale kwa sababu ninajua ninalolisema. Mungu sio MTAG, my friend. Ninaipenda TAG, lakini Mungu sio MTAG. Kamata Yesu, sema amina watu wa Bwana. Kamata Yesu Kristo. Mungu hayuko kwenye mafuta, hayuko kwenye maji, hayuko kwenye keki. Mungu yuko kwenye jina la Yesu. Ay, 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 ay. Yes.
Sema amina watu wa Bwana. Yeye mwenyewe Yesu anasemaje? Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya TAG. Ndani ya nini? Mzabibu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya EAGT, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya TAG, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani kabisa kabisa ya Kristo Yesu anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yanakuwa nini jamani? Mapya. Kalashi yanakuwa mapya. Hakuna anayenielewa, sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Na ndio maana Yesu mwenyewe anasema kaeni ndani yangu. Let me finish this. Kuna watu mmeingia 2025, wengi wetu si kwa sababu tulizaa matunda 2024. Tumeingia kwa sababu ya huruma ya Bwana. Moja. Mbili, huruma hiyo ina mipaka. Yaani tusifikiri tutaendeleaga tu kutokuzaa halafu Yesu mwenye shamba anakuja anasema usiukate tena mwaka huu. Hatuzai. Anakuja tena mwenye shamba anasema usiukate tena mwaka huu. Hatuzai. Anakuja tena usiukate tena mwaka huu. Hatuzai. Anasema hivi, ninakupa mwaka mmoja, Roho Mtakatifu shughulika na Kaganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumepewa task ya kuzaa. Tunazaaje nje ya nani jamani? Ya Yesu. Ni lazima tukae ndani ya nani jamani? Kwa hiyo mwaka 2025 ni mwaka wa kukaa sawa sawa ndani ya Yesu Kristo. Mpigie Mungu wetu makofi. Wale ambao tulikuwa mguu mmoja ndani, mguu mmoja nini jamani? Nje. Mwaka 25 tunaweka miguu yote ndani ya nani jamani? Ndani ya Yesu Kristo ili tuzae. Ikifika 2025 sio kwamba tutazaa completely, lakini mwenye shamba akirudi, Roho Mtakatifu atasema angalia, angalau kuna tutunda tuwili tutatu hapa tunakomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Mpigie Mungu wetu makofi makubwa.